Ni siku nyingine tena tunakutana kutoka MBET. Ni furaha sana kwetu sisi kwa sababu leo hii mshindi wa Perfect 12 aliyepatikana ni mshindi aliyeshinda pesa nyingi zaidi kwa mwaka huu 2018. Mshindi huyu ndugu Ibrahim, yeye ameshinda milioni 239 na laki nane na ushee, tunaweza tukasema hivyo. Lakini kwa yeye kuwa mshindi wa Perfect 12 mwaka huu ina maana kwamba MBET mpaka sasa hivi tumeshapata washindi takriban 10 katika draw yetu ya Perfect 12, na yeye kuwa mshindi wa 10 na bado hata hatujafika mwisho kabisa wa mwaka, ina maana kwamba MBET inakuwa ni kampuni ambayo inaaminika sana katika ubashiri, hasa katika jackpot ya Perfect 12. Ukiangalia sasa hivi kwenye kampuni zote ambazo zipo za kufanya ubashiri wa mipira, sports betting, na ambao wana jackpot, hakuna yoyote ambaye anaweza akasimama kifua mbele na kusema jackpot yangu mimi imeweza kushinda au imeweza kutoa washindi kadhaa ambao wameshinda kwenye hizo jackpot. Lakini kupitia MBET peke yake, Perfect 12 imeweza kutoa mshindi wa 10 kwa mwaka huu peke yake. Kwa dau lake hili ina maana kwamba ni mshindi wa pili kwenye idadi ya washindi walioshinda pesa nyingi zaidi. Mwaka jana mwezi wa 8, mshindi aliyeshinda pesa nyingi sana mpaka sasa hivi ambaye ameweka rekodi ni kutoka Iringa, ambaye alishinda milioni 280. Lakini leo hii mshindi huyu mwingine tena kutoka mkoa huo wa Iringa ameshinda milioni 239. Ina maana kwamba MBET inaendelea kushika nafasi ya kwanza kwenye sports betting, makampuni yote ya sports betting Tanzania, na ina maana kwamba MBET inaendelea kushirikiana na serikali kwa namna moja ama nyingine, hasa katika kuhakikisha kwamba serikali inapata kodi yake. Kuangalia kwamba kwa ushindi wa ndugu Ibrahim leo, kwenye hiyo milioni 239 serikali imeondoka na takriban milioni 40. Ina maana kwamba sisi tunaendelea kulipa kodi ya serikali kama kawaida, na washindi wanavyocheza serikali yenyewe pia inafaidika. Kwa hiyo hii michezo inavyozidi kuwa ya kiuhalali, serikali kama serikali na yenyewe inazidi kupata pato lake kupitia kodi. Tunawasihi na tunawaambia Watanzania, sehemu pekee ya kuweza kushinda mamilioni ya pesa kwa shilingi 1000 peke yake ni MBET kupitia Perfect 12. Perfect 12 inaendelea kutoa washindi, na hata kama hujapata mechi zote 12, umepata mechi 9, mechi 10 na mechi 11, pia unapata bonus kwenye hizo hela ambazo zitakuwa zipo kwenye siku hiyo ambayo utakuwa umecheza. Ni kwa shilingi 1000 tu, ndugu yangu hapa Ibrahim ameshinda milioni 239. Jamani, hiki kitu ni cha ukweli, na tunaendelea kusisitiza Watanzania kwamba watumie huduma za MBET, wacheze Perfect 12, wacheze michezo ya kubashiri kupitia MBET, na ni rahisi sana, na tunawaambia kwamba MBET hakika ni nyumba ya mabingwa.
Naitwa Ibrahim Pius Mbwilo, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, lakini pia ni mjasiriamali ambaye leo hii nakuwa milionea wa 10 kutoka MBET, na pia nakuwa ni mshindi ambaye nashika nafasi ya pili kwa wale washindi waliochukua kiasi kikubwa kutoka MBET. Watu wanaweza kujiuliza kama labda niliweka hela kubwa au nilikuwa na beti kwa hela nyingi, sababu kuko na watu wanabeti wanaweka 100,000 kwa ajili ya hizo beti, lakini hawatoki na pesa. Ila mimi nimetumia shilingi 1000 kupata milioni 239 hiyo. Na wakati hata mimi mwenyewe wakati na beti naweka hiyo beti, sikutarajia kama ningeweza kunanilia, kama ningeweza kushinda, maana mimi nilikuwa deal zaidi na ile beti ya kawaida, sio hii Perfect 12. Niliweka shilingi 1000 mara ya kwanza, ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 9. Nilivyoweka 1000 mara ya kwanza, zile mechi nikawa nimechelewa kidogo muda, basi ile pesa ikarudi. Baada ya kurudi pesa nikaweka tena beti nyingine, nikaweka tena nyingine ya tatu ambayo sasa hivi ilikuwa ni Perfect 12. Lakini ile nyingine ilikuwa amount inakuja 100,000 na sehemu. Ila hiyo nilikosa, ila hii ya Perfect hiyo ndio niliibuka kuwa kinara kwa siku hiyo tarehe 6 mwezi wa 9. Nafurahi sana yake. Maana wakati mwingine unavyoambiwa kwamba mtu kashinda milioni 200 au 100 na kitu ya Perfect 12, unahisi kama ni story tu ambazo zinaendelea, mtu kwamba ananadi biashara yake Anataka ile biashara yake ionekane na nini, lakini mimi leo hii nathibitisha mbele yenu waandishi wa habari kama mimi nimeshinda na ni pesa halali kabisa ya Kitanzania hiyo milioni 239. Lakini pia najivunia kwamba na mimi ni miongoni mwa wale watu ambao nimechangia pato la taifa kupitia ile buku yangu kwa kutoa kodi milioni 47 na point something. Kwa hiyo nafurahi sana kwa hilo. Nashukuru pia Mwenyezi Mungu ambaye aliweka neema ya bahati kwa siku hiyo kwangu. Maana najua kuko Watanzania wengi sana ambao walibeti siku hiyo Perfect 12, but ilikuwa ni vigumu kwao kufikia, lakini alikuwa ni Ibra tu ndiye ambaye alikuwa na bahati hiyo siku. Nafurahi sana kwa hilo. Kwa sehemu ya kipato nilichopata huko niliko, kuna kituo cha yatima ambao watoto wanalala chini, wanatandikiwa mikeka tu ndio wanalala hapo. Sasa naamini sehemu ya kipato nitatoa kwa ajili ya kwenda kununua hata magodoro pale kisaidie kwenye hicho kituo. Alafu pia bado na matarajio mengi sana kwenye swala la elimu, sababu natamani siku moja hata mimi nije kuwa na elimu level ya doctorate. Kwa hiyo naamini kupitia hii pesa nitatimiza malengo yangu.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.